Kuja, tazama, ona.
Yesu, Yesu, nakusihi okoa binti wangu wa pekee. Bwana, nihurumie, atakufa, ana miaka 10.
Katika vitabu vitakatifu vya dunia hii, Biblia, Quran, hata maandiko ya kale ya Buddhist wa Tibet, jina la Yesu wa Nazareti limezalia kama mwanga wa nyota isiyozimika.
In a remote part of Kashmir lies the RozabalShrine, where some believe a man named Yuz Asaf rests, and some say it might be Jesus himself.
Katika kitabu cha Quran sura ya An-Nisa aya 157 hadi 158 inatajwa kuwa Yesu hakuuawa msalabani kama wengi wanavyoamini. Na huko India, katika maandiko ya kale ya Ladakh na Tibet, jina la Isa, mgeni mwenye hekima kutoka magharibi, linazungumziwa kwa heshima kubwa. Simulizi ya leo itaongozwa na maswali manne. Swali la kwanza, je, Yesu alikuwa wapi miaka hii 18 ambayo haijatajwa kwenye Biblia? Na swali la pili, je, Yesu alitoroka kifo na kwenda kutafuta hekima ya mashariki? Swali la tatu ni je, huyu Isa ndiye huyu Yesu tunayemjua? Na swali la nne, je, kaburi la Rozabal lililoko Kashmir ni la Yesu Kristo mwana wa Nazareti? Na hivyo leo Historia Fiche TV tunafungua ukurasa huu wa fumbo kuu la miaka 2000. Kwa hivyo usiondoke, maana ukweli huu unaweza kutikisa misingi ya historia ambayo haujaijua tangu utotoni mwako. Katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu kuna maajabu yasiyohesabika. Kuna hadithi moja ya zamani sana iliyojificha katika vumbi la historia na mafumbo ya dini. Eti inawezekanaje kwamba Yesu
Jesus may have traveled to India and lived his final years here in peace. Is this just a story, or the biggest untold chapter in history hiding in the valleys of Kashmir?
katika mji wa Srinagar, Kashmir ya leo kuna kaburi la ajabu linaloitwa Rozabal. Wenyeji huliheshimu kama kaburi la Nabii Isa, jina la Yesu kwa Kiarabu. Kulingana na maandiko ya kale ya India, mtu aitwaye Yusuf aliwasili hapa karne ya kwanza. Huyo alifundisha upendo, unyenyekevu na msaada kwa maskini. Cha kushangaza zaidi ni kuwa maandiko ya Waislamu wa Srinagar yanasema huyu Yusuf ndiye aliyekuwa Yesu mwenyewe, huyo aliyenusurika kusulubiwa na kukimbilia kuishi India.
Niruhusu nifuatane nawe.
Rudi nyumbani ukasimu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, atupaye chakula.
Lakini vipi kuhusu maandishi ya Buddhist kutoka Tibet yanamtaja mtu aitwaye Isa? Huyu ni mgeni wa kigeni kutoka magharibi aliyefundisha katika hekalu la Ladakh na Nepal. Maandiko haya yanasema Isa alipinga tabaka la juu la watawala wa dini na kufunza katika baadhi ya maeneo ya India. Baadaye akarudi Palestine na baadaye akasulubiwa. Katika maktaba ya kijeshi ya Vatican kuna nyaraka ambazo wachache tu wamewahi kuziona. Mmoja wa watafiti wa karne ya 19, Nicholas Notovich, alidai kuwahi kuziona nyaraka za Tibet, na yeye akasema Isa alikuja kutoka Israeli akafundisha watu wa India, kisha akarudi kwao akasulubiwa. Lakini Vatican imekanusha vikali madai ya Nicholas Notovich. Sasa swali, kwa nini Vatican wanajaribu kuficha hadithi zinazohusu Yesu na maisha yake kwa ukamilifu, hususan miaka 18 ambayo haijatajwa katika vitabu vya dini kama vile Biblia?
Halafu tena mwaka 2007 daktari wa historia wa India Fida Hasnain alichapisha kitabu kilichosema kuna ushahidi mkubwa wa kale unaoonyesha kwamba Yesu aliishi India baada ya kusulubiwa. Sasa leo tunauliza, je, haya ni maajabu ya uongo au ni ushahidi wa historia iliyofichwa kwa makusudi?
Watu.
Na Quran imeacha hili liwe fumbo. Maandiko ya Tibet nayo yanasimulia kwa sauti ya mbali, na kaburi la Rozabal bado limesimama likinyamaza kimya kama kaburi la kale lililosahau kuzungumza. Lakini swali moja litabaki milele: kama Yesu alitoroka India, basi ni nani aliyekufa msalabani Kalvari na Golgotha? Sasa tuandikie maoni yako. Je, unaamini ukweli huu wa siri? Usisahau kusubscribe hapa kwenye chaneli hii ya Historia Fiche TV, mahali ambapo historia inapumua na siri za zamani hufufuliwa kwa ujasiri. Mimi ni Collins March.